Mtumishi wa Mungu Brother Joshua, makofi mazuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, hema la maombi. Bwana asifiwe, kanisa la Mungu. Nataka tu uketi chini. Asante sana kwa kusubiri kama umesimama. God bless you. Na moja kwa moja bila kutupa wakati tutaingia katika neno. Ambia mwenzako bado hatujasifu. Hiyo ilikuwa tu ni kionjo tu. Mwambie saa ya kusifu inaenda kufika. Bwana asifiwe. Unajua hapa hema tunaona tukifunza mpaka wale ambao hawajashika vizuri, kama ule mwenye keyboard unaona tunajaribu kumsaidia saidia ili kumpeleka level nyingine. Siku moja atakuwa akinyorosha hiyo keyboard mpaka ukimwangalia sana. Yule mwenye alikuwa anaanza kwa hema la maombi. Kwa hivyo tunamfunza tu pole pole hadi ashike line, si ndio? Okay, wapiga picha zetu, sijui kama wale ambao wako nyumbani wanatuona. Picha iko sawa? Tunataka tuhubirie mpaka wale ambao wako nyumbani. Bwana asifiwe. Nikisema Bwana asifiwe sema amen, kwa sababu kuna watu wako nyumbani hawajui kama wewe unakuwa kwa kanisa ama yuko. Wakisikia umenyamaza wanaangalia ni wao peke yao, wanaulizwa wanaambiwa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Samuel Hinga ama Sami Hinga, ama kwa jina lingine utaniita Sami wa Gita. Katika mitandao najiita vile, nataja kwa sababu hapa kwa mitandao ni vizuri watu wajue watatupata kwa njia gani. Ukienda kwa YouTube ama kwa Google search, ukiona YouTube inakusumbua ingia Google, ukisearch tu Sami wa Gita utapata mahubiri yetu yote, ama search tu Hema la Maombi. Hema la Maombi sasa hivi by the way kwa internet imejaa. Ukiandika tu kwa Google, kwa simu yako ya smartphone, andika tu Hema la Maombi, mahubiri yetu ya muda mrefu utaiona pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale ambao wako nyumbani tunawakaribisha katika madhabahu, karibuni sana. Hebu karibisheni wale ambao wako nyumbani. Amen. Asante sana. Wanafuatilia mahubiri yetu sana, na kuna wenye wanabarikiwa na wanasema wanabarikiwa kwa sababu Yesu alisema tuhubiri injili dunia mzima. Sometimes tunaenda ama wakati mwingine tunaweza shindwa kufikia wale watu dunia nzima, lakini tukiwa na mitandao kama hii tunaweza kufikisha injili kupitia mitandao ya kijamii Facebook, YouTube na mitandao mingine mingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunawakaribisha sana. Kanisa hili linaitwa Hema la Maombi, tuko Eldoret, mahali panaitwa Langas, kwa ghorofa inaitwa The White Rock, ghorofa la tatu. Mungu apigiwe makofi mazuri. Kwa wageni wetu ambao wameingia katika madhabahu, Mungu awabariki sana. Asante sana nyinyi ambao mmewezeshwa kuingia katika madhabahu. Sijui ni sauti mmesikia ama ni kitambaa maana ndio mkaingia, lakini kitu ambacho nataka kukuambia ni kwamba haujaingia kanisani kimakosa. Umeingia hapa kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kupea kwa maisha yako, na alikuwa amekusudia uingie madhabahuni mwake ili akuinue. Pigia Yesu makofi. Asante. Naona kuna wengine, naona kuna msichana ya Shosh, Shosh tulikuwa na yeye last week but one. Asante Shiro, kumbe haujapotea. Mungu akubariki kwa kuingia katika hekalu la hema la maombi. Wageni wetu wamekuja, wamepata tukiwa katika kile kipindi cha maombi, mpaka ushers wote walikuwa wameingia kwa maombi, hata wako wanawaona. Kwa hivyo poleni sana, mimi niliwaona nikawakaribisha, na ni asante kwa sababu ni wageni wazuri, waliheshimu, hawakuingia kwanza saa ya maombi. Mimi ndio niliwapea authority nikawaambia ingieni ndani. Wageni wetu Mungu awabariki sana, na ni asante kwa kuheshimu nyumba ya Mungu. Pigia wageni wetu makofi mazuri. Wale ambao wamechelewa kidogo, hamjachelewa kwa sababu hatujasonga sana, tumetoka tu tumeenda kidogo kwa kipindi cha maombi, na sasa tunaingia katika kipindi cha neno ambacho ni kipindi cha baraka sana. Hebu ambia mwenzako ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa chakula za kiroho. Na kama kuna kitu unafaa upende ni neno la Mungu, kwa sababu hili ndilo litakuelekeza kujua mpaka baraka zako ziko wapi. Hili ndilo litakuelekeza ujue wewe ni nani na ujitambue. Bwana asifiwe. Ndio pale shetani penye anajaribu kukufungia fungia baraka zako, ukishajua neno. Yesu alishinda shetani kwa neno mpaka pale kwa majaribu aliyoletewa wakati alipokuwa na njaa. Alishinda yale maneno yote kutumia nini? Neno. Sema neno. Sema neno. Yes, neno linakuwa na baraka sana kwa sababu hapo ndipo utajua. Mimi nakumbuka wakati hata nikiwa mdogo sana. By the way, nilijua Mungu nikiwa kijana mdogo sana. Nilipokuwa niko kwa hofu, nikiwa na hofu ambayo inanisumbua kwa sababu nakwambia kwetu tulikuwa chini sana. Tulikuwa watu ambao wako down sana, yaani watu wa umasikini sana. Mara nyingi nilichukua Bible. Kuna rafiki yangu hapo hivyo, I think akiona hii video atajua, alikuwa anaitwa Gonjiri. Alikuwa na kale ka Bible kadogo ka blue. Sijui nani ako na ka Bible hapa, sijui kama kuna mtu ako na ka Bible kingine kadogo hivi. Mimi nilikuwa naenda namuomba namwambia, nipe hii Bible yako, juu sikuwa na Bible.
Nikienda nikifungua katika Kiswahili, nilikuwa nakaelewa vizuri zaidi. Nikifungua ile Bible, nilikuwa napata matatizo ambayo napitia, napata solution iko hapa. Inanitia nguvu sana. Kwa hivyo nikikwambia neno hili linaweza kukuelekeza mahali na linaweza kukutoa mahali kuelekeza mahali pengine, ni ukweli. Bwana asifiwe. Mimi nimekuwa nikishikiliwa na neno hadi nimefika mahali ambapo nipo. Bwana asifiwe. Bila kutupa wakati, na nataka nisikie amen yenu ikiwa strong, kwa sababu Mungu anaenda kukunenea. Hebu ambie mwenzako Mungu anaenda kukunenea. Na lazima ubarikiwe, shetani apende usipende. Hebu mwambie hivyo, lazima ubarikiwe, shetani apende asipende.
Lazima nibarikiwe, shetani apende asipende.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kitabu cha Luka 22, Luka 22 tutaanzia 39. Naye inasema hivi, tega masikio yako vizuri. Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mzeituni kama ilivyokuwa desturi yake.
Yes.
Wanafunzi wake nao wakamfuata naye. 40. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Oh, yes.
Mwenyewe akajitenga. Hebu hapo penye pameandikwa akajitenga, hapo mark, yani kureraha. Amen.
Yes.
Akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali ya yako yatendeke.
Oh, yes.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba.
Yes.
Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini.
Oh, yes.
45. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. 46 ambayo ni wa mwisho kabisa ambayo nataka nisome, akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu hichi nilipokisoma, Yesu Kristo akienda pale katika milima ya Mizeituni ambayo tumesoma, tumegundua kwamba ilikuwa ni mtindo wake kuomba. Hebu imagine wewe unataka kujifanya mvivu wa kuomba, na Yesu Kristo mwenyewe alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa anaomba. Tumesikia kwamba ilikuwa ni kawaida yake kwenda katika milima ya Mizeituni kuomba. Hebu ambie mwenzako, maombi yako na nguvu.
Maombi ya Mungu.
Mwambie, unaona shida yenye uko nayo, unaona mambo ambayo unapitia, ukiweka maombi mbele,
Naona shida niko nayo. Naona mambo ambayo napitia. Nikiweka maombi,
Ukiweka maombi mbele,
shetani apende asipende,
shetani apende asipende,
shetani apende asipende.
lazima utapenya.
lazima nitapona.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna mahali nimekuambia kuaruza, yaani kurela ni kumaanisha weka maka. Bwana asifiwe.
Yes.
Pameandikwa namna gani? Akajitenga.
Ajitenge.
Akajitenga.
Akajitenga. Hii kujitenga ndio nataka tujifunze sisi kama wateule wa hekalu la hema la maombi na wengine ambao tuko nao katika madhabahu siku ya leo.
Oh, yes.
Tujifunze kujitenga, na sio kujitenga ile mbaya ambayo wewe unadhania. Unajua naweza kuambia kujitenga kwanza ile nyingine ambayo haifai. Ni kujitenga ili ukutane na Mungu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema Yesu akaamua kwenda katika ule mlima wa Mzeituni na wanafunzi wake wakaamua kumfuata. Walipomfuata kuna mahali walifika wakasimama hivi. Waliposimama mahali pale, Yesu akajitenga, yaani akajiondoa. Maandiko yanasema ila umbali ambao kama ni kurusha mawe, nguvu ya kurusha mawe penye inaweza fika. Ikawa ameondoka karibu na wao.
Oh, yes.
Na akaenda akapiga magoti na akaanza kumwomba Mungu maombi ambayo alikuwa nayo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Alipokuwa akiomba, alimaliza shughuli ya maombi, lakini kuna kitu hapa kinanishangaza. Wanafunzi wake Yesu walikuwa na Yesu miaka yote, lakini nataka uone Yesu peke yake ndiye amejitenga, hakuna mwingine aliyejitenga. Cha kuhuzunisha sana, walilala.
Yes.
Yesu ako katika maombi, lakini wale wakafanya nini?
Amelala.
Wakalala.
Yes.
Kumbe hii uvivu ambayo watu wanakuwa nayo ya kumtumikia Mungu, kumuomba Mungu, yaani hata ukiwa na Yesu Kristo unajipata, si ati ni kwamba unakuwa mvivu kwa sababu ni sisi tunatuona unatudharau. Imagine wanafunzi wa Yesu waliishi na Yesu, walijua mtindo wa Yesu. Maandiko imesema Yesu alikuwa anaenda kuomba mara mingi, ilikuwa ni kawaida yake. Na unajua Yesu mara mingi alikuwa na wanafunzi wake, lakini pepo hawana uvivu.
Wamelala. Imagine mpaka akaanza kuambia, tafadhalini msilale, tafadhalini ombeni, kwa sababu majaribu mengine ambayo tunayapitia sisi katika maisha hakika inatokana kwa sababu ya uvivu. Tumenyamaza mpaka shetani anapata nafasi ya kuingilia maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni secret tunafaa tujue. Tafadhali, haijalishi ni mambo mangapi unayoyapitia. Hebu ona Yesu akiwa kwa situation ya majaribu makubwa zaidi, kwa sababu Yesu alipotazama aliona mbele mambo ambayo yanaenda kumtendekea, mambo ya mateso, kusulubiwa, kudharauliwa na wanadamu bila sababu.
Yes.
Akayaona yale mambo yote kabla haijatendeka.
Yes.
Alipogundua shida ambayo imemwongojea, akaona hii shida imezidi, akaamua kwenda mbele za Mungu kumulilia.
Yes.
Wewe ukipata shida sijui unafanyaga nini? Sijui unajifungia tu nyumba ni kulia tu, lakini sio kuomba kwako. Unajua kuna tofauti ya kulia na kuomba. Hiyo nafasi ambayo unatupa wakati unalia, afadhali ungeitumia kwa maombi. Kwa sababu Mungu anasikia maombi. Bwana asifiwe. Communication ambayo Mungu ametupea sisi kama wanadamu ni maombi. Ukitaka kumfikia Mungu kiurahisi, na kubali ama ukatae, Mungu huwa anasikia maombi mpaka yako wewe mwenyewe unadhania hakusikia. Unajua kuna wakati mwingine unajiangalia useme, sasa mimi nitajiombea, nitaomba nifanye nini? Ama nitaenda kuombewa, nini itanihapenia? Hakuna. Yaani unaanza kudharau kwa ni kama hakuna kitu ambacho kinaweza tendeka kupitia maombi.
Yes.
Lakini kubali ama ukatae, maombi tu ndio connection ambaye inaweza kukutoa kwa mashida zako, umasikini wako. Sisi tuulize. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi pangu niulize, penye nimefika isipokuwa ni kumlilia Mungu. Hakika nawaambia mimi ningekuwa street boy hapa town. Lakini ukiniona leo hii, wengine wananiona wanasema hapana, sasa lazima ulitoka kwa familia ambayo imebarikiwa sana. Nikisikia vile ninashangaa, nikikumbuka nyumba yetu ilikuwa ya nyasi, ninasikia kulia sana. Nasema I wish huyu mtu angejua nimetolewa na Mungu wapi. I wish angejua nimetoka kwa maisha gani. Na secret tu ni kukaa karibu na Mungu na kukubali kumwomba, kumwabudu na kumtumikia.
Yes.
Kuna mambo mengine hapo pia nafaa ujue. Lazima ukue unaomba, na kitu cha pili kutumikia Mungu. Na ndio maana tukiwa kanisani ni vizuri kazi, jaribu kuangalia ni jambo gani unaona unaweza weza. Ukiangalia useme hapa unaona hakuna mpiga keyboard. Kama wewe ni mpiga keyboard mzuri, njoo piga keyboard, hiyo ni kumtumikia Mungu. Ukiona hapa hivi hatuna waimbaji wazuri, tunaimba, sisi tunaimba venye tunaweza. Na wewe Mungu amekubariki na kipaji cha uimbaji, njoo mtumikie Mungu kwa kipaji chako cha uimbaji, kwa sababu
Yes.
Amen.
chaweza kuwa hicho ndicho kimefanya Mungu akulete mahali hapa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Usiangalie tu useme hapana, hapa mimi naona ni kama wale wako ni kama waezi nipe nafasi. Kwanza kama kuna kanisa ambalo halifungiagi watu vipaji, ni hekalu la hema la maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Vipaji tunazipea nafasi, labda ukatae tu kufanya kazi, lakini kazi ziko mingi. Tukigundua uko na kipawa, lazima tukupee nafasi, aidha ni cha kuhubiri, aidha ni cha kuimba, aidha ni cha, lazima tutakupea nafasi kwa sababu ni Mungu namtumikia. Bwana asifiwe. Na ukipewa nafasi ya kutumikia Mungu, yaweza kuwa ndio Mungu atakupeleka kiwango kingine.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akawapata wamelala, akawauliza, mbona mnalala? Amkeni, nendeni mkaombe, kwa sababu mkitulia hivi, mkilala hivi venye mnalala, hakika mtaingia katika majaribu, na majaribu ambayo mtaingia yatakuwa magumu zaidi. Kumbe kuna majaribu mengine tutaziondoa kwa njia ya kuomba. Yaani tunaweza kufukuza majaribu. By the way, siku hizi nimejifunza kuomba, na niliona mwanafunzi aliyeambia Yesu tufunze kuomba alifanya vizuri, kwa sababu pia saa zingine ni vizuri kujua kuomba.
Oh, yes.
Mimi huwa saa zingine naomba Mungu, Jehova, usikubali kunitia katika majaribu. Kuna wakati tulikuwa na maombi kama yale, kwa sababu nimekuja kugundua wakati unapata majaribu makubwa yamekupata, mara nyingi unajipata umelala. Ukichunguza maisha yako utagundua haukuwa unaomba vizuri, haukuwa unatilia maanani maombi, haukuwa unashughulika, ulikuwa unaona hii sasa nashinda na nikijisumbua vitu gani? Nitashinda nikienda kuomba, nikienda kuombewa ya nini? Sio lazima. Wacha ni relax. Pale shetani anakupata bila nguvu yeyote, bila neema yeyote.
Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kujitenga, kujitenga kwenda kukutana na Mungu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kwa maisha ya kawaida ni vizuri kujitenga. Usifuate wewe mambo zako zote lazima ufuatane venye tu unajua mambo yako haibadilikani. For example, mimi nilikuwa na hoka, nikaangalia nikaona hii kazi ya kuhoka hii hapana, hapana. Nikafikiria jambo lingine. Nilipojaribu ile jambo lingine nikapata Mungu pale. Akanipeleka kiwango kingine. Tena nikaona hapana, hapa naweza toka niende kiwango kingine. Sasa hivi niko kiwango cha juu, lakini kama singejitenga, nijiondoe nianze kujishughulisha, singekuwa mahali penye nipo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata kwa maisha yako pia kujitenga ni vizuri. Kuwa na marafiki, lakini marafiki wako ndio utafikishana nao wapi?
Kuna mahali itafika, unajua mambo zangu, unajua kwanza kuna watu wanaambiana mambo zao zote. Usipendake kuambia watu mambo yako yote. Wengine sio kukusaidia, watakusaidia.
Yes.
Wengine ni kukusemanga, wataanza kukusema venye uko na mashida mingi, venye wewe ni mtu mwenye uko na matatizo mengi.
Yes.
Yaani badala akusaidie kwa kukuombea ama kwa kukusaidia kama kuna uwezo wa kifedha ama nini, anaanza kukuongea. Kwa hivyo sio vyema tena wewe kazi yako tu ni kwenda kujuni rafiki. Wacha kukuwe na kipimo. Ujue hapa nafikisha hapa, lakini ikifika ni hapa ninasonga mbele peke yangu hapa pengine. For example, kuna mtu alitaka kumtafuta Mungu, anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alipoambiwa na Mungu aende akatoe kondoo wa dhabihu, nataka ukumbuke vizuri sana. Aliambia Sara vile anataka kufanya?
Hapana.
Hakumwambia, si ndio? Alimwambia? Kama ni mimi sijasoma vizuri.
Hakumwambia, alijitoa mwenyewe,
Alifanya vipi?
alienda mwenyewe.
Alichukua mtoto kijana akaenda na yeye katika mahali penye alikuwa ameamua kwenda kufanyia dhabihu, mahali kwa kichaka kichaka. Alichukua punda wake, akachukua kijana na akasonga. Alipoenda pale, alipofika tena kuna mahali alienda akawacha punda. Akaingia sasa na kijana na kisu yake akiwa tayari kumchinja. Nataka ujiulize kwa nini Ibrahimu hakuamua kuambia Sara vile anataka kufanya. Nataka unishike vizuri sana. Ndio nikikwambia kujitenga, ujue ni kujitenga aina gani. Hakumwambia kwa sababu hakika Sara hangekubali hicho kitu.
Yes.
Na ukubali ama ukatae, kama angeambia Sara anaenda kuchinja huyo mtoto, alafu mambo yaharibike, kubali ama ukatae, baraka yake hangepata. Kuna kitu ingefeli kwa maisha yake.
Oh yes.
Tungekuwa tukisoma historia ikiwa tofauti kwamba Ibrahimu ndiye alifaa kuwa baba ya mataifa, lakini kwa sababu aliamua atoe kijana yake, bahati mbaya akaenda akaambia bibi yake kwamba Sara anaenda kutoa kijana yake kama dhabihu. Pale mambo ikaharibika, ikawa sio yeye baba wa taifa. Sasa tungekuwa tukiongelea mtu mwingine leo hii, lakini kwa sababu ya kuonyesha Mungu venye moyo wake uko connected na Mungu vizuri, venye ni mtu wa kujitenga, hakuambia bibi yake anaenda kumtoa huyu kama sadaka, kwa sababu alijua bibi amekataa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Although siku hizi hakuna hizo vitu za kutoa watoto, usiwahi ambiwa utoe mtoto mahali ukubali, ujue hiyo utakuwa umepoteza. Hiyo ilikuwa ni hiyo wakati, kila kitu na wakati wake. Bwana asifiwe.
Yes.
Sasa hivi ukituambia unaenda kutoa mtoto, tutakwambia wewe kuna kitu inakusumbua wewe mbona mambo zako? Hakuna kitu kama hiyo siku hizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutasema wewe ni kushindwa, umeshindwa kununulia mtoto ugali, umeshindwa kununulia yeye unga juu imekuwa bei kali, unaamua kujifanya ati Mungu amesema kwamba utolee Mungu, utoe Mungu dhabihu. Hakuna dhabihu ya kutoa mtoto bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Eh?
Amen.
Kwa hivyo hiyo usitudanganye. Tukiona hiyo ujue kwanza utastakiwa mbaya sana, kwa sababu itaonekana ni malezi na kushinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Akaamua akaenda. Alipofika kiwango fulani akawacha punda na akaingia na dhabihu yake ambalo alikuwa ameambiwa na Mungu ni kijana yake. Akaenda. Alipotaka kumchinja nini kilihappen?
Alimwambia Abrahamu, angalia nyuma yako.
Asante sana Sister Evelyn. Akaambia Ibrahimu, usimfanyie mtoto wako chochote kibaya, usimdhulumu mtoto wako.
Tazama.
Yes.
Hebu angalia hapo kando, kuna mwana kondoo wa kiume, hebu mchukue mchinje.
Yes.
Na kwa sababu Mungu ni imani, alikuwa anataka kuona imani ya huyu mtu. Unajua wanadamu wengi kupeana ni vigumu sana. Pale inatuonyesha urahisi wa yule mzee wa kutoa.
Oh yes.
Hicho ndio kitu ambacho kiko katika ile Bible, ni kutuonyesha urahisi wa kutoa.
Amen.
Amen.
Baada ya kukubali kutolea Mungu kile alichomwitisha bila kuona ukubwa wake ama uzito wake,
Yes.
pale Mungu akaanza kumkumbuka na akatimiza kile kitu alichokuwa akimwambia kwamba utakuwa baba wa mataifa.
Amen.
Wewe, na ninakwambia leo hii, sisi wote ni wazao wa Ibrahimu.
Yes.
Sisi wote wenye tunatuona, sisi tukifuatwa nyuma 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 nyuma, mnaenda mnajipata nyinyi watoto wa Ibrahimu. Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Amen.
Na vile alivyoambiwa akatabiriwa kama utakuwa baba wa mataifa, ili happen kwa sababu leo hii venye tunaongea, uzao ambao una exist duniani ni uzao wa Ibrahimu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Na usisahau ni yule mwenye alizaa mtoto akiwa miaka 90.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hebu ambia mwenzako, haijalishi umekaa miaka ngapi bila kubarikiwa,
Haijalishi umekaa miaka ngapi, baraka yangu itakapofika, wengi watashuhudia na watafurahia na wataiombea,
baraka yako itakapofika, wengi watashuhudia na watafurahia na wataiongea, kwa sababu Mungu atakuwa amekutendea jambo kubwa.
sababu Mungu atakuwa amenitendea makubwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kujitenga, akajitenga. Kama hangejitenga hakunge happen hivyo. Hakunge happen ile baraka aliyokuwa ameambiliwa haingemhapenia kwa sababu amekataa kujitenga. Yesu akajitenga, akaenda na kuongea na Mungu wake, akapata wanafunzi ni kulala tu.
Wamekaa tu.
Amen.
Usikuwe mtu wa kukaa tu, kulala tu. Ati umejaribu jambo fulani limekataa, baadaye ujaribu lingine unalala. Mungu wetu anapendanga sana mtu mjasiri. Kama jambo umelifanya limekataa, jaribu lingine.
Yes.
Kujaribu jambo lifeli sio kusema kwamba hauna Mungu, sio kusema kwamba Mungu hakuoni, bado Mungu anakuona. Lakini Mungu pia anataka kuona ujasiri wako wa kujaribu, kwa sababu nakwambia sisi tunafananishwa na mwana simba. Tunafananishwa na lion. Lion hakufagi moyo.
Yes.
Lion akiona jirafu hata akiwa mrefu, lion unajua sio mkubwa sana, anaangalia jirafu tu hivi, anaambia tu jirafu, wewe jirefishishe hapo hivyo shingo yako, ujue siku moja tu nitakuzuia. Nikikosa swala la roho, ujue siku moja utakuwa nyama yangu wewe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Inaitwa kujiamini. Hebu sema kujiamini.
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 Mungu anatufananisha sisi Wakristo kama watu wa kujiamini, watu wa kujikaza, watu wajasiri. Hataki tuwe wavivu, ati kwamba jambo likishindikana, ati kwa sababu ulijaribu kuuza tumanguo hapo kwenu tukakataa kununuliwa, ukaanza kusema mimi na biashara sitaifanya tena. Jaribu ingine, anza kupika mandazi.
Yes.
Kaka kidogo, hii kikataa, anza kupika chips.
Eh.
Utasikia umeanza kupika hiyo mandazi na ulikuwa kwa manguo, upate Mungu amefungua milango. Uanze kupika mifuko kwa karibu bandoli 3 kwa siku.
Amen.
Unauza mpaka kuliko mtu mwenye ako na hoteli. Kwa sababu Mungu pengine hapo ndipo alikuwa anataka ufike, lakini wewe kama ungekufa moyo kabla hujafika kwa mandazi, Mungu angesema sasa angalia huyu.
Amen.
Huyu haezi linganishwa na mnyama ambaye ninamuita simba. Huyu labda nimuite kama hyena.
Eh.
Bwana asifiwe. Sijui kwa nini hujaisikia Yesu akiitwa ati Yesu mwana wa hyena ama mwana nitako nini? Fisi. Ati Yesu tunamuita simba wa Yuda, ati hyena ya Yuda. Hakuna.
Eh.
Kwa sababu yule mnyama kwanza hajiaminiki, kila kitu akiona anaogopa. Yeye anaongojeana vile venye vimeuliwa na wanyama wengine, ama mnyama mwingine akishika ndio sasa anaenda kuji.
Nakula.
Lakini Mungu anataka mjasiri, mwenye ukiangalia mwanadamu hivi, unaambia wewe kuwa tu mkubwa hapo. Unaona kabisa, lakini ujue nikikosa swala siku moja tutakukula. Buffalo na venye inakuwa na nguvu. Kuna siku inakuwa chakula ya simba. Naona cheki simba ni mnyama kiasi gani? Kama hujui simba anatoshana namna gani, enda hapa kwa place. Kama tembea kidogo, nakwambia sio vibaya kukaa maisha mazuri. Sasa zingine ambao unatembea kwa place, kulipa ni 150. Hata ifiki 200 kwenda kuingia kuona simba na wanyama wengine. Poa place hapa tu karibu na wewe. Enda ona mwana simba, uone venye anatoshana. Uangalie simba hata akiwa mzima, uone venye anatoshana. Sio mnyama mkubwa, lakini kubali hapo ukatae, anakula wanyama wengine wakubwa sana kwa sababu ya kujiamini. Na ndipo Yesu akajiita Simba wa Yuda kwa sababu yeye ni mjasiri. Nakumbuka siku moja akaambiwa na wanafunzi wake kwamba mfalme si mbali na mtafuta kumalize. Naye akaambia, hebu endeni mwambie, akawaambia hebu endeni mwambie huyo mbweha. Hebu imagine Yesu Kristo ni raia wa kawaida akionekana kwa macho ya kibinadamu, lakini aliwaambia endeni mwambie huyo mbweha, nitahubiri leo, kesho na nimalize kazi yangu. Sitakosa kuhubiri. Yaani nataka uone ile ujasiri. Ukisikia Yesu ni Simba wa Yuda, angalia matendo yake, utagundua hakukuwa muoga. Bwana asifiwe.
Amen.
Kujitenga, hebu ambia mwenzako kujitenga.
Kujitenga.
Yes.
Kujitenga.
Kujitenga.
Usikuwe mtu wa kujishikilia, kujishikilia tu. Kama simba, kama inzi. Inzi unajua anazika kwa mazishi. Unajua sasa kupea story kwamba inzi anazika kwa mazishi ambayo sio yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Inzi anazika kwa mazishi ambayo sio yake kwa sababu hataki kujitenga.
Yes.
Unampata pale pale hekalu wakati mwili unaoshwa, yeye ako hapo. Kwanza anakuja kwanza anarabaraba macho, anarabaraba, alafu anaondoka kidogo. Akiona mwili imeanza kuoshwa, anaondoka aoshewe. Anakaa mahali anaangalia. Anajiseti aoshewe vizuri. Sijui kama unaona?
Yes.
Aoshewe, anaoshewa, wakimaliza kuosha anarudi. Yaani ni kama nataka umuone. Anajipeleka, unapata mwili sanduku imeletwa. Wakati mwili umeletwa, sanduku imeletwa, unapata kioo imefunguliwa, sanduku imefungwa. Alafu kioo imefunguliwa, unapata nje amekuja, anaangalia, akiongojea, anataka afunguliwe, anataka ifunguliwe. Anaona ako tu ndani, lakini sasa anaongojea akiwa na matumaini mengi sana kwamba itafunguliwa. Majamaa wako na nguvu, wako na maso, wanaambiwa hebu chukueni huu mwili utoeni nje. Wanachukua mwili wanashika wakiwa na maso. Hizi na yeye anakuja tu bado anakaa hapo, anakalia sanduku. Anapelekwa, anabebwa pamoja na mwili. Mwili unaenda unapelekwa, unaingishwa kwa gari. Na ni kama mjanja, bado katazunguka hivyo kaingie kwa gari, bado kako kwa sanduku.
Eh.
Unapata mwili imetolewa hapa mpaka Kisumu, ako tu hapo.
Na
Unapata mazishi imeanza, ako tu around, ako area, anazunguka. Unapata saa yenye watu wanaamua wapigwe picha ile hivi, imagine imetolewa Eldoret, mwili imepelekwa Kisumu, bado ako hapo, mpaka wenye wanapigwa picha wakipigwa madada zake ako hapo picha, unapigwa unadhania hata yeye ni dada yake.
ako anapigwa,
Madugu wa huyu anaitwa nini? Marehemu. Madugu wa marehemu ako tu hapo.
anapigwa pia.
Ako hapo, anapigwa tu picha. Nataka uone. Anapigwa picha mpaka ya mama mkwe.
Ako
Ako hapo, aondoki, yako area tu anapiga raundi hapo. Mtumishi wa Mungu anasema, na sasa wakati umefika wa kupeleka mwili katika kaburi ili turudishe mchanga kwa mchanga. Hivi tu hapo tu hapo round. Anakuja akaja jamaa wale wa kuchukua mwili bado wanachukua wanaipeleka pale kwa kaburi. Inawekelewa kwa mashine, kwanza siku hizi ni digital. Unapata imewekelewa kwa mashine, kanawekelewa. Kidogo kidogo na hizi ako hapo. Ukijua hiyo hivi penye ilitoka, hata utashangaa. Mwili anateremshwa pole pole, hii anafurahi. Kwa sababu sasa anateremshwa, anafurahi. Anafurahi, anasikia anateremshwa vizuri. Sasa hivi anashangaanga wakati mtumishi wa Mungu atakaposema na sasa mchanga irudi katika mchanga, mavijiko za mchanga zinaanza kurudishwa. Ili anajaribu kutoka, anapata akienda kutoka na kuunganishwa na kijiko ya mchanga, anafunikiwa hapo, anazikwa mazishi ambayo sio ya
sio yake.
kwa vile. Mwenzako, ni vizuri kujua kujitenga. Mwambie ni vizuri kujua kujitenga.
Amen.
Pana kuama Bwana. Nataka uone, hebu angalia hasara ambayo Ibilisi amejitenga. Mazishi ambayo sio yake sasa amezikwa.
Amezikwa pale.
Na alitolewa Eldoret mpaka Kisumu. Kama angefikiria tu vizuri, ajitenge tu hapo pale Hosi, ajioge hivyo, bado mimi niko huko, kwanza mimi mingi imebaki huko, lakini anafuata tu hii moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tujifunze kujitenga
Amen.
Yes.
ili ni Mungu akutane pamoja nasi.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili Jehova atuonekanie, ili Jehova atuinue tupeleke kiwango kingine cha baraka.
Yes.
Bwana asifiwe. Mimi sitaki kwenda, sitaki kuwachosha sana kwa sababu sitaki masaa tena ipite sana, najua kuna watoto wadogo.
Amen.
Mungu awabariki. Neno la leo ni hilo kwamba tujifunze kujitenga, tuende mbele za Mungu. Kama ni jambo lenye wacha kujaribu leo, kesho ukufe moyo ati ulijaribu sasa hutajaribu tena. Jaribu lingine na lingine. Hata Mungu mwenyewe project yake ya kuuza baada ya kuumba dunia, Adam na Eva aliwaumba, kidogo kidogo mambo ikaharibika, akakaa miaka mingi, akaleta Yesu Kristo ili akomboe, akatulisha kwa mikono yake.
Yes.
Kuna mambo inaendana ikibadilika. Kuna wakati hata Mungu alikasirika akasema anamaliza dunia mzima. Hiyo ni project, yaani umeunda, amefanya kitu, lakini baadaye mambo inaharibika, mambo inakosa kukaa vile alikuwa anataka. Akamaliza dunia mzima na maji, akabakisha tu watu wachache. Na baada ya kumaliza akasema sina hiyo, amaliza tena na maji. Hiyo ilikuwa tu ni inatuonyesha hali ya Mungu akijaribu jambo linashindikana ama linaleta shida kidogo, lakini analirekebisha ama anajaribu kulitengeneza liwe nzuri zaidi. Tukiangalia Mungu kama angekuwa kufa moyo, by the way mwanadamu hangekuwa. Bwana asifiwe. Nakumbuka wana Israeli hata kuna wakati Mungu alikuwa amesema anaweza wamaliza wote. Ni kweli mtumishi wa Mungu Brother Joshua. Kuna wakati alikuwa amesema anaweza wamaliza wote. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia, "Oh Jehova, ukiwamaliza wale maadui zetu wataona ni kama Mungu wetu hakutusaidia. Sasa wacha tu." Mungu akatulia. Kwa hivyo sio yeye wa kwanza kuona jambo linaanguka. Kama umeanza jambo limelemea, jaribu lingine na lingine. Tafuta Mungu, endelea kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Wale ambao tunaona kwa Bible wakibarikiwa, wengi walingojea miaka mingi sana. Hata Ibrahimu alikaa mpaka watu ambao walikuwa wanakaa karibu na yeye walikuwa wanashangaa, huyu mzee itakuja kwa ndio yeye ndio baba wa mataifa na hata pamoja na Ninawi sasa. Yule Nuhu alipoambia watu mvua itanyesha, miaka ikakaa miaka na miaka bila mvua kunyesha. Wakaanza kusema huyu mzee alikuwa anatufanyisha kazi gani? Alikuwa anataka tuunde meli, ati kuna mvua itanyesha, ati ambayo itabeba watu. Walikuwa wanasema mzee ameshikwa, amepagawa. Lakini siku ilifika na akafanya nini? Na ikahappen vile Mungu alivyosema. Kwa hivyo sisi wateule wa Mungu, wacheni tuwe na ujasiri. Tusiwe watu wa kukufa moyo. Tusiwe wale watu wanajaribu kitu leo ikishindikana kesho unasema hutafanya lingine ama hutajaribu lingine. Jaribu lingine na lingine na lingine. Wacha hizo zenye umejaribu, wacha ziwe ni story. Kwamba utaambia watu mimi nilianzia mahali fulani, nikarudi mahali fulani, Na sasa Mungu amenifikisha kiwango hiki. Hakuna kitu kizuri kama kutoa ushuhuda wa aina hiyo. Bwana asifiwe. Mimi ni mshuhuda. Yale Mungu amenitendea, nimeona amekuwa akinipeleka kiwango baada ya kiwango kingine. Kiwango, sasa hivi maisha ambayo niko nayo kiambiwa kilianzia hapa Eldoret nikiwa sasa mtashangaa utaona ni kama ni uongo. Utauliza mtu atakuwa ametoa wapi gari, ametoa wapi nyumba mzuri. Kwa hiyo muda alikuwa tu hapa na bado tunaona sio kijana mzee. Hiyo ni kumaanisha bado kuna vision ya mambo mengine makubwa zaidi kufanyika. Hiyo inaonyesha dhahiri tosha kwamba Mungu atakutoa kiwango akupeleke kingine, akutoe kiwango akupeleke kingine. Wacha nikupee siri ya kujitenga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha nikupee siri ya kujitenga. Sitachoka kukuambia. Mimi nilipogundua kwamba kwa familia yetu hakujawahi kuwa mtu mwenye amebarikiwa, hakujawahi kuwa mtu mwenye ako na gari, hakujawahi kuwa mtu mwenye ako na nyumba kubwa ya mawe, nyumba safi smart. Niligundua nikasema sasa nataka kujiondolea laana ya kifamilia. Bwana asifiwe. Nikatoa dhabihu kwa kanisa, nikasema hii ni ya kunikomboa dhidi ya umasikini. Hiyo ndio kujitenga. Nilipofanya vile, miaka haikuenda sana, nikaanza kumuona Mungu. Miaka haikuenda sana, ilikaa kama mbili tatu. Unajua wewe shida yako ni kuharakisha Mungu. Unatoa leo lakini nataka by kesho huku umeanza kuona impact. No. Mungu anajua sababu gani anakuwekea kwanza. Bwana asifiwe. Kiwango baada ya kiwango kingine. God bless you. Mungu akubariki dada yangu. Mtoto ya sister yangu, God bless you. Mungu akuinue. Hapa by the way tunataka kipindi cha sadaka. Neno likikubariki, lile neno ambalo umelishika na ukasikia unataka liwe lako, hilo ndilo unalitolea dhabihu ya sadaka yako. Unatoa sadaka, unasema hiyo nimeshika, wacha iwe yangu. Hiyo ni kumaanisha umelitolea wakfu, na ukilitolea wakfu haitakuwa kama vile ungelipokea bila wakfu ama bila kulishika na sadaka yako. Kwa hivyo kama kuna neno umelishika na umesema hakika hiyo nataka ikuwe yangu, tolea sadaka, kwa sababu hakuna sasa itafika tukwambie toa sadaka. Lenye unajua kuna kitu imesema na ninasema hiyo ni yangu, ishike. Hebu ishike, uambie shetani sasa hii nimeitolea dhabihu. Hii hautaweza kuninyang'anya. Kwa ulimwengu wa kiroho hii hautawahi weza kuninyang'anya, hii nimeikamata. In the name of Jesus. God bless you. Mungu awabariki sana. Shoshoto, God bless you. Mungu akuinue. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipogundua kwamba ni kujitenga, nitajitenga. Nikajiuliza nitajitenga namna gani? Nikaona labda nitumie kile kidogo ambacho Mungu amenipea pale. Pale town nikaona kile Mungu alikuwa amenipea kidogo, hii ndio nitamjaribu nayo. Bwana asifiwe. Nikasema nitatolea Mungu kiwango fulani na nikatoa. Nilipotoa nikaona kweli miaka bado muda inaenda, lakini baada wa muda usio mrefu nilianza kuona impact na nikaona baraka za Mungu zikinitembelea. Na hapo ndio Mungu, Roho wa Mungu leo ameninenea. Neno hili alipolileta jana, nikalisoma, nikagundua, nikapata ufunuo. Akaniambia, ambia watu wa Mungu ili pia niwatoe katika mambo ambayo wanapitia mambo mazito, wajifunze kujitenga kwa njia yoyote ambayo ya kujitenga, ya kuonyesha kwamba mimi sitaki kuwa kama watu wetu. Mimi sio lazima nikae na umasikini ambao watu wetu walikuwa wanakaa nao. Naweza kuwa kwetu mimi ndio nitabarikiwa, mimi ndio nitainuliwa, mimi ndio nitakuwa mtu wa kifahari sana, kwa sababu nilijitenga kifamilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kujitenga na masikini sio mbaya, kwa sababu mimi siwezi kubali sasa kwetu juu hakukuwahi endeshwa gari, sasa sitaiendesha gari. Niliambia Mungu no, na Mungu alinipea, iko hapo nje. Nikasema mimi sitajenga nyumba ya nyasi kama ambayo nilipata. Nilikuwa naona nyumba yetu ya mama yangu, nilikuwa naiona na naichukia sana. Nilikuwa nasema na mimi sitaijenga nyumba kama hii, Jehova. Na nilikuwa kijana mdogo, sitaijenga kama hii, kanyumba ka nyasi. Leo hii nyumba ambayo nilijenga inafanya nione utukufu wa Mungu kwamba ulinifuata, nguvu za Mungu zilinifuata na ikaniwezesha kufanya kile kitu ambacho nilikuwa natamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini lazima kuwe na nini? Kujitenga, kwa sababu kwetu ni watu wengi, lakini wengi ni wenye hawamjui Mungu. Wengi ni wale wa busaa chang'aa, kwa hiyo hata sio wale wa pombe mzuri. Na tunawaambia saa zingine hata kama ni pombe basi, si ukunywe basi hata pombe ambayo iko na adabu kidogo. Sasa unakunywa pombe nyingine yenye mpaka shetani akaendelea kusema huyu mtu ni nini anafanya? Kunywa pombe ambayo iko na akili kidogo basi, kama ni pombe, sio kukunywa zile za busaa chang'aa, ati ukiwa na mbao umelewa. Ni pombe gani hiyo? Bwana asifiwe. Eh? Unapata yani unakuwa mtu unajua ni vizuri ukifanya kitu, hata maandiko inasema fanya kitu na ufanye zaidi chenye unafanya. Kama ni pombe unapenda kunywa hiyo ya bei kali basi tujuage wewe sasa wewe ni wa huko kabisa. Wacha kunywa hii ya kujificha jificha na mbao na dhate. Unapata badala ya kulewa ni kuchoma na kuchoma maini huku ndani. Tujaribu.
Amen. Tujaribu tuingie katika ufalme wa Mungu, tumpende Mungu ili Mungu atutoe katika mambo mengine mazito ambayo tunayoyapitia. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nakwambia familia yetu, na nilionaga sichukiagi watu ambao wanakunywaga. Kwa sababu mimi familia yetu ama familia yangu wengi wao ni wakunywaji. Wengi wao ni watu wa maisha hiyo ya kukunywa. Lakini mimi nikamwambia Jehova, mimi sitaki kukua kwa hii kategori. Naomba tu Jehova nitenganishe na hii familia sasa. Hebu Jehova nipe hekima ya kudisconnect. Nikuwe mimi kwa ulimwengu wa kiroho ukiniangalia unionaga mimi peke yangu, usikukiona pamoja na familia. Hiyo ni kumaanisha kutenganishwa dhidi ya ile familia ambayo iko na laana ya kukunywa, ya umasikini, ya nini. Na Mungu alifanya. Sio lazima kwenu kwamba kwa sababu babu yenu na babu ya babu yenu alikuwa maskini kwamba wewe uwe maskini. Wewe pamoja na uzao wako mnaweza badilika na mkuwa matajiri. Kwa uzao wako ndio utakuwa viongozi wa kesho, ndio utakuwa magavana, ndio utakuwa watu ambao wameinuliwa sana duniani, kwa sababu Mungu amekutenga dhidi ya umasikini. Na inawezekana kwa sababu Mungu ako na uwezo wa kukutenganisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu sema kwetu mimi ndio nitabarikiwa sana.
Kwetu mimi ndio nitabarikiwa.
Sema mimi ndio nitakuwa mtu ambao ni milionea.
Mimi ndio nitakuwa mwenye
Mimi pamoja na uzao wa tumbo yangu, mimi nitakuwa milionea kwa sababu Mungu anatembea pamoja nami.
mimi pamoja na uzao, mimi nitakuwa milionea kwa sababu Mungu anatembea pamoja.
Amen.
Amen.
Imagine kama umesema kwa mdomo yako imehappen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imehappen. Unajua mdomo wa mwanadamu uko na nguvu. Mungu akasema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Na Mungu unajua mfano wake ni nini? Aliumba mbingu na dunia kwa nini? Alitumia mikono.
Ni neno.
Eh? Alikuwa anatumia neno, si ndio? Na akasema tumuumbe mwanadamu akiwa kwa mfano.
Yes. Wetu.
Hiyo ina maana kwamba mwanadamu hapo na uwezo wa kusema. Ukishasema kwa mdomo wako unatengenezaga jambo ambalo halikuwa linakuwa.
Amen.
Unaona kama vile Mungu alisema kuwe dunia ikakuwa, kuwe Jupiter, kuwe Neptune. Eh? Na ninazijua kumbe Jupiter, Neptune zikakuja jua, mwezi. Eh? Watu wa secondary wako wapi? Sijui zote, kuna wakati nilikuwa nazijua zote, lakini siku hizi zinafariki. Wanataja tu Jupiter, Neptune, Neptune. Eh? Ni gani nyingine? Kuna nyingine nani? Mars, eh? Mercury. Mercury. Eh? Eh? Nyingine? Earth, yes, Earth, but mpaka nasahau yenye niko. Na unajua kwanza hii ardhi ndio ya uhai. Eh? Unajua ardhi ndio ya uhai. Kwa hiyo dunia zote inasemekananga ardhi ndio iko na uhai. God bless you. Kijana yetu wa kutoka pale Kamukunji, God bless you, Mungu akubariki sana. Alafu ingine tumefika sita. Eh? Satan, hiyo ni ya shetani. Ama sio kwa shetani na ni kusema tu isema Satan, Inaweza kuwa ni hiyo kwa sababu hata tujue inakaa wapi. Kwa sababu alikuja hapa duniani tena akafukuzwa, hatumtakii pekee huko ndiko kwake. Na hiyo ingine? Unaona mnasahau, tumebakisha ingine mbili. Pluto, hiyo tu kwa tunasema ni ukweli. Pluto, alafu ya mwisho Mars. Hatukuwa tumesema Mars? Hatukuwa tumesema? Ni kama tumesema, ni kama hatujasema. Tumesema Mars, Mars ni kama tulikuwa tunasema. Ni kama tulikuwa tumesema. Lakini kama tumesema zote. Hebu imagine, nilikuwa nataka kukuambia aje. Hebu imagine hizo dunia zote zenye zinakuwa mpaka zingine zenye ukiwa hapa hauwezi dhania kuna dunia nyingine kama hii ambayo haina mpaka hewa. Unasemekana huko ukienda huwezi pumua. Labda uende na mitambo za kisasa, teknolojia ya watu wa saizi wanaweza kuunda manguo zenye wanajifunikia ndani, wakienda kule wanapumua na mashine. Hebu imagine zile vitu zote za ajabu ambazo zinaonekana duniani. Mungu aliziumba kwa neno, alisema tu iwe na ikawa. Alafu rudisha maneno yake nyuma. Ukumbuke akasema tumuumbe mwanadamu kwa mfano. Hiyo inamaanisha na mwanadamu, by the way, mwanadamu kwa Bible inamuita gods. Bwana asifiwe. Ni tu miungu.
Amen.
Yaani sasa ni kama Mungu, wewe ni kama Mungu kadogo. Yeye ni Mungu mkubwa na tunamuita Mungu wetu mkuu. Na wewe ni kama Mungu,
Kidogo.
wewe ni kama Mungu kadogo. Sasa ina maana kwamba kile utakachosema ina happen kwa sababu yule aliyekuumba alikuumba na akasema naunda kwa kitu kinafanana na yeye. Hiyo ina maana uko na power ya kusema mambo mazuri kwa maisha yako na ikuhappen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nani mwenzako mwambie jisemeane maneno mazuri kwa maisha yako
Nisemeane maneno mazuri kwa maisha na itakuja kufuata.
na itakuja kukufuata. Mwambie mtumishi wa Mungu ambaye ananena na wewe hapa alijinenea mambo mazuri kwa maisha yake, na sasa hivi kategoria yenye yako ukijua
Mtumishi wa Mungu ambaye ananena na wewe alijinenea mazuri kwa maisha yake, na saa hii ukijua kategori yenyewe utashtuka.
utashangaa.
Utasema ni kama ni story.
Utasema ni kama hadithi.
Mwambie huyo Mungu wa mtumishi wa Mungu bado ako hapa, bado ako hapa na anaweza kukutendea kwa ajili yeye ni bilionea wa mamilionea.
Huyo Mungu wa mtumishi bado wako hapa, bado wako hapa, na anaenda kutenda kwa ajili. Yeye ni milionea,
Sema hivyo, yeye ni bilionea wa mamilionea na utajiri wake haukuishi kamwe.
yeye ni bilionea wa milionea, na utajiri wake haukui.
Mwambie wenye wanakuambia shetani ako na mali
Wenye wanakuambia shetani yako na mali ni uongo, sababu maandiko inasema fedha na dhahabu ni mali za Mungu.
ni uongo, kwa sababu maandiko inasemanga fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Shetani ni kuiba, aliiba tu kidogo tu, alafu hiyo ndio inakuja kudanganya watu kwamba yeye ndio mwenye hizi vitu.
Shetani ni mwizi.
Hebu mwambie, hebu sema sio mtu mfano. Eh? Sio shetani mfano. Anaweza ibaje kidogo, yaani kuibia songo yako alafu enda kujidai. Ni wale majamani wanataka na gari, unapata mtu ako na gari ya kifahari, kumbe ni gari ya songo yake ama ya baba yake. Anaenda huko anahangaisha watu. Eh? Anahangaisha watu. Kumbe alipewa tu apige raundi. Hebu ambieni huyo, shetani ni kujaribu aliiba kidogo tu.
Shetani ni kuiba, anaibaa kidogo tu, anakuja kudanganya.
Alafu anakuja kudanganya watu naye. Si unakumbuka pale akiambia Yesu, ati hebu alipopandisha Yesu katika mnara, akaambia Yesu, hebu tazama, angalia, hii yote ni mali yangu. Ukiniambia tu kidogo hivi nitakupatia. Yesu akamwambia namna gani? Imeandikwa, usiwahi kuinamia Mungu mwingine isipokuwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia.
Usimjaribu Mungu.
Yaani hakuna mwingine wa kuinamiwa. Na unajua shetani ni mjanja. Alikuwa amemngojea Yesu kidogo hivi. Kama Yesu angejaribu kufanya hivi, shetani angemchekelea sana. Angemchekelea amwambie, umeniinamia, lakini bahati mbaya mimi sio mwenye hizi vitu, hizi vitu zinakuwa za Mungu, lakini umefanya vizuri kuniinamia. Mimi sina hata kitu, mimi ni kuiba tu, niliiba kidogo. Hii mali yote ni ya Mungu. Naye Yesu kwa uwezo wa Roho na akawa yeye mwenyewe alikuwa ni Mungu, alikuwa na uwezo mkubwa sana. Hakujaribu, alimjibu kwa maandiko. Akamwambia imeandikwa, usimuinamie, usiinamie kitu chochote duniani isipokuwa mimi mwenye niliumba vyote. Mimi ndio mwenye mali zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana, Mungu akuinue, baraka za Mungu zifuatane na wewe. Wewe ambao umejinenea maneno mazuri, ikufuate katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema nimepokea, sema amen. Wewe ambao umesikia neno hili na umepokea maneno fulani, uishike katika jina la Yesu ikuwe yako.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Hilo ndilo neno la siku ya leo. Baraka za Mungu ziandamane pamoja nanyi. Amen.